Well, natumaini haujambo. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Bado niko na Harmonize pamoja na Kajala kuhusiana na uvumi mwingi sana ambao ulitapakaa siku za hivi karibuni kwamba penzi lao tayari limeshakatika ama tayari wameshaachana, sababu kubwa ikiwa ni mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa hii issue mpaka sasa hivi bado iko na mvurugano. Nami pia ni miongoni mwa watu ambao walikusogezea hiyo story, nikakwambia na nikakupa udambudambu wote kuanzia A up to Z. Sasa habari imekuwa ni endelevu kwa namna moja ama nyingine, kuna vitu ambavyo vya sintofahamu, kuna issue ambayo imetokea kwenye akaunti zao wote. Kwa namna moja ama nyingine, ukiangalia kwa jicho la tatu tumegundua kwamba hawa watu hawajaachana, bali kuna mchezo tu ambao unachezeka hapa ili tu kutuumiza akili zetu, kama ni kiki ama vipi hatuelewi, lakini issue kubwa ni kwamba design fulani hivi kama bado hawajaachana. Sasa wamefanya nini kwenye Instagram page zao? Wakati nilikujuza nikakwambia kabisa kwamba Kajala alifuta posti zote ambazo ama picha zote ambazo alipiga na Harmonize, mbali na kupiga na Harmonize zile picha zote ambazo alikuwa amemposti ama kuzungumzia tu mahusiano yao, zote alizifuta, lakini zaidi alimunfollow Harmonize. E bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ukitaka kufahamu undani wa hii story kwamba wamefanyaje huko mpaka ikagundulika kwamba hawa kuna asilimia chache sana za ukweli ndani ya jambo hili, ila asilimia nyingi sana ni za uongo, basi kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua. Lakini right now, kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utabofya. Endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa update nyingi mbalimbali utazipata hapa endapo utafanya hilo jambo ambalo nimekuelekeza. Well, wewe mwenyewe ni shahidi kama ulitembelea katika Instagram huko, watu wengi sana walisambaza hii habari, wakazungumza kwa habari ya kwamba hawa watu wameachana na kwamba Kajala alifuma chatting ama conversation ama majadiliano ama message za Harmonize kwenye simu ya mtoto wake, kwamba alikuwa kama design fulani hivi anamapproach. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa hapo kwamba mama alikasirika akasema kwamba wewe unajifanya unanipenda mimi, kumbe at the same time unataka kuwa na mtoto wangu Paula. Ni dharau kubwa sana, na ndio maana nilikuja nikakwambia kwamba kama ni kweli hili jambo, basi Kajala ana kila sababu za kukasirika na kufanya haya yote ambayo ameyafanya, kwa sababu alimwamini sana Harmonize, akaamua kuexpose mahusiano yao. Hakuna mtu ambaye alikuwa hayafahamu, na watu wakawapa baraka zote. Ni wengi sana walikuwa wanaipenda kapo yao. Vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa Kajala na Harmonize hajawahi Kajala kumfanyia mwanamke yoyote ile alikuwa naye kwenye mahusiano, na hata vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa Harmonize na kwa Kajala hajawahi kumfanyia mwanaume yoyote yule ambaye alikutana naye kwenye mahusiano. Kwa mahusiano yao alikuwa na vitu vingi sana vya kuangalia, vya kujifunza, vya kufanya nini, na ndio maana hata hii habari jinsi ilivyokuwepo watu walisema da, ina maana ni kweli wale watabiri kwamba wataachana, ni kweli wamethibitisha ule msemo wao. Unaona, sasa issues zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja alikuwa anazungumzia lake. Kwa upande wake Kajala siku za hivi karibuni naye amekuwa akizungumza mafumbo mafumbo mengi kupitia Instagram page yake, kitu ambacho kiliaminisha watu huenda hawa watu wameachana kweli, kwa sababu mpaka watu wakamwambia Kajala, siku hizi umekuwa motivation speaker au siku hizi umekuwa influencer, mbona unaandika andika vitu ambavyo yani ni kama majembe, kama vitu fulani hivi, lakini yani ni kama vitu vya kuwaasa watu kutokana na jambo ambalo amelipitia. Kwa upande wake Harmonize pia aliposti picha, unaona hakuandika caption ila alikaa kiupole sana. Watu wakamshambulia sana kwenye upande wa comment, akamwambia da, naona unawaza ni jinsi gani ya kumpata tena Kajala ama ni jinsi gani utampata tena Paula, kwa sababu pale ilikuwa ni kama tu njia ya kumpata, alafu ndo hivyo siri imekuja kufichuka, mambo yamekuwa wazi. Ona sasa hivi huna pa kukaa, bana, ona sasa hivi huna hivyo yani, unaona. Sasa lakini pia kwa upande mwingine Kajala na mtoto wake Paula siku za hivi karibuni ama hii Easter holiday yote walikuwa zao huko vacation yao wanakula bata kwa namna moja ama nyingine, unaona. Na alikuwa anaonekana Kajala tu pamoja na Paula huko Sasha Sparkle, sijui ndo wapi, lakini ni sehemu ambayo nzuri zaidi, ni kivutio kizuri sana kwamba mnaweza mkakaa mka enjoy maisha, kupata good moment na vitu vingine kama hivyo. Na watu ndio wakazidi kuamini kwamba kweli kabisa watu wameachana, kwa sababu sehemu kama hizi hata kama akiwepo Paula basi Harmonize naye mara nyingi sana huwa anaenda, mbona hapa hayupo? Sasa kitu ambacho nahitaji kukuhabarisha ni kwamba sehemu hiyo ambayo unamuona Kajala anaposti mara kwa mara kwamba walikuwa kwa kipindi cha Easter, ni kwamba hata Harmonize pia yupo huko. Sema tu.
Hakuweza kuposti. Yeye aliposti tu mara nyingi akiwa na mtoto wake, lakini hakutaka kumweka Harmonize aweze kuonekana kwa sababu tayari huku watu wengi sana na wao tayari wameshatuaminisha kwamba wameachana baada ya Kajala kufanya vile vitu ambavyo amevifanya. Sasa atawezaje tena kumposti? Na kama ni mchezo ambao anaucheza, ndio maana akaamua kumweka mbali. Lakini cha ajabu Harmonize alishindwa kuvumilia, akaposti na yeye video akiwa maeneo yale yale na location ile ile ya Sasha Sparkle, akiwa ameshika zile juisi za nanilia za boksi, unaona. Sasa nimejaribu kuangalia mbona ile eneo ndo lile lile ambalo yupo Kajala pamoja na mtoto wake. Yeye akaandika tu chi, then akaweka kile kimoji cha juisi, lakini na kama sehemu fulani hivi eneo la starehe, na pale ni mkono wake ndo unaonekana. Kweli ndo jambo kubwa sana ambalo nilitaka nikushirikishe. Na maana watu kama wameachana inakuwaje wawepo kwenye maeneo ya starehe pamoja kama ambavyo walikuwa wanafanya enzi zile kabla ya mahusiano yao kuvunjika. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Na kama hawajaachana ni kwa nini basi Kajala amefanya hivyo kwenye Instagram account yake, kwamba ni kwa nini amefuta picha zote za Harmonize, ni kwa nini amemunfollow, ni kwa nini haya yote yanaongeleka kwamba hao wamepata wapi ushahidi, na kama ni kweli ametokea, Kajala amekuwa na moyo gani wa kuendelea kuwa na Harmonize? Unaona, ni kwa sababu ya vitu ambavyo ameahidiwa vingi ama ni vipi? Kwa sababu unafahamu hata Harmonize alipomzawadia gari Kajala akamwambia kwamba hiko ni kitu kidogo sana, mengi nitafanya siku ya birthday. Labda aliogopa kwamba atakapoachana naye mazima atakosa vile vitu ambavyo aliahidiwa kufanyiwa na Harmonize katika maisha yake. Wewe mwenyewe unafahamu vitu vingi sana wamefanyiana na bado alikuwa na ahadi nyingi sana vitu ambavyo anavifanya. Harmonize alienda mbali zaidi na kuexpose ma MC ambao watasherehesha sherehe yao ya ndoa. Kwa hiyo unaona kabisa ni plani nyingi sana ambazo zilikuwa kwao. Kwa hiyo kwa kosa hilo moja kwa moja tu alisema kabisa Harmonize hawezi kusamehewa na Kajala, lakini imekuwa ni tofauti. Ni kwa nini eneo hilo la starehe wameonekana wakiwa wote, baba, mama na mtoto, kama ambavyo huwa wanaweza kuwa ambavyo kipindi cha awali walikuwa hivyo, yani wanaenda pamoja. Sasa kwa upande mwingine Kajala kuna vijembe ambavyo alikuwa anavitupia tupia kwenye Instagram page yake, unaona. Nyingine aliandika we must lose a little to find a little more, kwamba yani tunatakiwa kupoteza kidogo ili kuweza kupata kidogo zaidi, unaona, ama ili kuweza kupata kwa wingi. Nyingine akaandika go after dreams not people, yani kwamba fuata ndoto lakini sio watu. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba Kajala siku hizi umekuwa, lakini kuna nyingine akaandika the cure for pain is in the pain, yani kwamba tiba ya maumivu iko ndani ya maumivu. Hizo ni posti zake ambazo amekuwa akiziposti mara kwa mara. Unaona, hakuishia hapo. Kwenye Insta story yake akaandika even a bad day is just 24 hours, yani kwamba hata siku mbaya huwa inatokea ndani ya masaa 24, wala haichukui muda mrefu sana kutokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa anaviandika, lakini pia hata kuna video clip ambayo ali post, imesambaa hata kwa Juma Lokole aliposti yeye na mtoto wake wakiwa wanaimba, unaona. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho amekiposti yeye Kajala, ni mtu fulani yule muhindi fulani hivi anaongea kwamba design fulani hivi yeye ameacha kuelezea maisha yake kwa watu, kozi watu wanaompenda hawahitaji maelezo na wasiompenda wala hawajali maelezo. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye sasa hivi maisha yake ni yeye na yeye, hata kama hilo ambalo limetokea kuhusiana na mahusiano yao kamwe hataweza kuingilia ama kuweka kitu chochote wala kutia neno kama alivyofanya Harmonize. Hajaongea kitu chochote. Kwa hiyo ni kwamba endeleeni kuongea, lakini ukweli tunaujua sisi wenyewe, hatuko tayari kueleza maisha yetu kwa watu kwa sababu wanaotupenda hawajali. Amini, yani tuseme yani hawahitaji maelezo wanaotupenda, ila wale watu wasiotupenda pia hawajali maelezo. Sasa unamwambia nani? Kwa hiyo issue nzima ndo iko hivyo baada ya Harmonize kuposti hivyo maeneo ambayo yuko Kajala pamoja na Paula, japokuwa Kajala hakutuambia kama yuko na Harmonize, ila Harmonize huko amefichua siri kwamba hilo eneo na yeye pia yupo. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.